Ni maziwa ya unga alikuwa.
Maziwa haya ya Tanga fresh ya maji.
Ah, okay, sawa.
Basi kwa hiyo yule mbaba ndo akawa anamwambia ni tupe sasa hivi hela zetu tunazitaka. Kwa hiyo yule mwenzie akawa anamwambia wewe, akasema kwa mpaka wiki tukusubiri, wiki ni nyingi, hatutaki wewe hela tu, juzi tu tumetoka kuzichukua afu leo unaniambia umefanyia nini? Akawa anamwambia anataka maelezo sasa, umefanyia nini? Yule mwenzie akawa anamwambia mimi nilicheza kamari, sijui nilikunywa pombe, sijui nilifanya nini, sijui hata sielewi, yani zimeishaishaje. Kwa hiyo hapa nivumilieni wiki nitawapa. Sasa yule aliokaa kule kwenye bodaboda yule ndo akaona kama vile wanamsumbua, nikamwona yule kanyanyuka haraka akamwambia oya, nyie mnamsubiria wewe wa nini? Ni kazi yetu hamuijui nyie. Akaja akafunua hivi kwenye sijui ni shati t-shirt ile kalifunua hivi, akachomoa lile panga chomo, akamkata nalo moja hapa, kwa sababu alipiga magoti, alikuwepo anawaomba. Ehe. Alinamisha hivi kichwa chini kabisa, akawa anapiga magoti, akawa anawaomba. Sasa yule mkaka alivyotoka kule, yule baba akampiga panga moja hapa mkononi. Alivyompiga kwa hiyo damu zikaruka mpaka kule nilipokuwa mimi zikafika kwenye panzia ndani zimeingia. Umeona? Sasa naona ananyanyua tena anataka kumwosha panga lingine. Mimi sasa kule ndani nikapiga kelele kama tatu hivi. Kule sasa shangazi zake wakaamka. Walivyoamka wakawa sasa wale wakaona watu tena watatukuta. Wakawasha mapikipiki yao haraka haraka, hao wakaondoka. Walivyoondoka sasa mume wangu akabaki pale pale kashikilia tu hivi, analia, damu zinatoka tu nyingi zinachuluka hivi hadi chini. Basi sasa akatoka pale, wale shangazi zake anauliza kwani nini? Wanamuuliza kwani nini? Akawa anasema muulizeni huyo, mimi sijui. Ananiambia mimi nimuulize mimi, waniulize mimi. Sasa mimi wakaniambia, mimi shangazi, si nilikwambia kwamba kazini nimeenda, kuna wababa walikuja walinifuata wakaniambia hivi na hivi na hivi. Akanambia eh. Sasa wale wababa wamekuja tena hapa wanamdai huyu milioni 9. He, hela zote hizo mwanangu umefanyia nini? Mama we acha tu ngoja nipone nitakuhadisia. Kwa hiyo akamchukua kakake akampeleka hospitali. Alivyompeleka hospitalini anaona akashonwa, baadaye usiku ule ule akarudi akalala. Kulala pale naona maumivu yalivyoisha akanyanyuka tena akaondoka. Unaona? Akaondoka tena siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu akarudi kama saa 8 sijui hivi usiku. Sasa mimi nikamuuliza, wewe hajaonekana tena nyumbani.
Siku mbili hizo zote hakuonekana nyumbani.
Mimi sasa nikamuuliza, nikamwambia wewe mbona una mambo ya ajabu, umeumia afu ulilala wapi? Mbona sasa wewe unaniacha peke yangu muda mwingi? Kwani wewe ni nani? Mimi mbona sikuelewi? Mbona afu una idadi yani mapesa mengi unatajiwa afu mimi sizioni hapa? Kwani wewe ni unafanya kazi gani? Wewe ni jambazi, mwizi au nani? Mimi mbona sikuelewi? Yeye akaniambia wewe ulikuwa hujui mimi nafanya kazi gani? Hujui mimi ni nani? Hasa leo utanijua. Akachukua funguo moja akafungua kule chini ya kitanda pale kuna drawer kubwa. Sasa mimi nilikuwa sijui kama kule kuna drawer, akalifungua lile. Alipofungua basi visu, sijui magobole, sijui manini, matakataka, mikasi, sijui nini, kila kitu kipo humo. Naye akatoa panga refu kama la yule alomkata nalo hapa. Akalitoa, akaniwekea mimi hapa sasa rohoni. Akaniambia, si unataka kunijua mimi nani? Mimi jambazi, tena jambazi sugu.
Wakati huo amekuwekea shingoni hapo.
Ameniwekea hapa kabisa hapa. Ameniambia mimi jambazi tena jambazi sugu. Sasa kama unataka kunijua mimi ni nani au unataka kutoa siri zangu huko nje, umeona hivi nitakuchoma hapa litokee huku kwenye mgongo huku, alafu unakufa, mimi nitaoa mke mwingine. He, mimi nikamwambia basi kama ndio hivyo sipate shida, mimi nipe nini? Nipe talaka yangu. Akasemaje? Mimi siwezi kukupa talaka kwa sababu wewe ni mke wangu, nimekuoa, kwenu wananijua, umeelewa, na kwenu ushatoa nini?
Ehe, kwa sasa akawa amekuwekea kwenye shingo hivi kwa maana kwamba anakutishia ama ilikuwa ni vipi?
Yaani hakunitishia, yani alikuwa ananiambia yani serious, yuko serious. Kwa hiyo kama ninahitaji uhai wangu basi ninyamaze tu kimya. Lakini kama sihitaji uhai wangu basi niendelee tu kumuuliza uliza au nikamwambie mtu nje ili mimi nipate ile talaka niondoke, ndo na yeye ataniua yani. Kwa hiyo mimi nikamwambia nipe tu talaka yangu. Yeye akaniambia mimi talaka sitoi kwa sababu wazazi wako washachukua hela yangu na wakakubali wakaniozesha mwenyewe, na wewe ulikuja kuulizwa mara tatu ukakubali kwamba Wewe uko tayari kuolewa na mimi? Kwa hiyo mimi nimekuoa, kwa hiyo nimekabidhiwa wewe, ni mimi ni baba yako ujue.
Mm.
Ananiambia mimi ni baba yako, kutoka baba yako mzazi, mimi ni baba yako mlezi. Kwa hiyo hapa kimya, yani kimya, kama uamini subiri.
Mm.
Akaja akachukua ile funguo ambayo ya nani ile ya mlango ile, akafunga ule mlango, yani nikawa mimi sitoki, yani sitoki nje, nakaa mle mle ndani chumba kile kimoja alinifungia humo humo, akaniingizia tu dumu la maji na ndoo ya kujisaidia.
Mm. Akiwa amekufungia humo chumbani.
Akanifungia humo ndani, akaniingizia tu dumu la maji na kikombe na nani na ndoo ya kujisaidia, yeye akaondoka. Basi nilikaa mle ndani miezi 8 bila kufunguliwa mlango kutoka nje kwenda kokote pale.
Mm. Mm. Miezi 8.
Miezi 8, ila nilikuwa tu naletewa chakula. Ikifika saa 7 ama saa 7 kasoro ananiletea chakula kama ubwabwa, labda ananunua mantilie huko, anampa, kuna kijana hivi anampa mwenzie, ananiletea.
Mm.
Ehe, nikijisikia haja yoyote ninafungua ile ndoo, afu yule mwenzie akija akichukua anaenda anamwaga chooni. Yaani hivyo hivyo ndo maisha yangu alikuwa miezi 8 masi bila yeye kumuona, yani hata
Bila yeye kumuona. Yaani ukawa kama mfungwa, yani kama mateka.
ehe, yani kisa tu yani amenionyesha kwanza silaha zake pale chini, alafu akawa nahisi akawa haniamini mimi kama nitakuwa sitoweza kukaa kimya.
Mm. Kutoa siri.
Ehe, au anajua labda nitatoka nitaenda nyumbani kufanyaje, kuwaelezea.
Mm.
Kwa hiyo yeye wazazi wangu walikuwa wanawasiliana tu nao yeye basi, lakini mimi sikuwa, yani sikuwa natoka nje kabisa.
Haukuwa na simu huko ndani.
Alininyang'anya, yani nilikuwa na simu mimi, akaninyang'anya zote akabaki nayo, yani yeye akanifungia ule pale mlango, yeye akajua kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona sana sana yule mwenzie akiniletea chakula basi.
Mm.
Mpaka mimi sasa nilikuwa namwambia, kwa sababu mimi nimesoma soma kidogo madrasa, nilikuwa namwambia yule mwenzie, mimi yani wewe, mimi kama mtoto wako, muogope Mungu, ipo siku Mungu atakuita, utaingia chini ya ardhi wewe. Unavyonitesa mimi unajisikiaje? Ye hakuwa ananijibu, akawa ananiambia mimi natumwa, kwa hiyo unafanya kile ninachotumwa, huwezi kujua mtu mjini anaishi vipi. Lakini miezi 8
Ndani ya miezi 8 unaletewa chakula, unajisaidia ndani bila kuonana na huyo mume wako. Ni mateso hayo yalikuwa hivyo ndani ya miezi 8. Sawa, ikawaje?
Basi hapo tena kuna hasa mimi tu kukaa mle mle ndani, time nyingine unachoka kukaa chini, unanyanyuka, unatembea tembea tu kwenye kile chumba. Nikasimama hivi kitandani, nikamwona kuna kijana hivi kama nyumba ya pili ana nani, anapita kama kwenye ukuta hivi namuona, lakini ni mtoto tu mdogo.
Mm.
Nikamwita. Sasa yule nikawa namuita, lakini sasa kama alikuwa haelewi anaitwa wapi, nje, ndani au wapi.
Mm.
Nikawa namuita, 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 namuita. Sasa yule mtoto akawa ile sauti kama inamchanganya sasa. Anaitwa wapi? Mimi mpaka najitambulisha, mimi fulani niko humu, nakuita mimi hapa. Lakini anakuwa haelewi. Sasa na yule alivyoona vile, naona akaenda kumuita, kuna mkaka hivi. Akaenda akamuita. Alivyomuita huyo kaka, sio alikuwa anapita njia, sijui ni nani, akaenda kumuita.
Mm.
Humu kuna mtu anaita.
Mm.
Yule mkaka naye akaja kusimama pale pale aliposimama yule mtoto. Kwa hiyo mimi pale nilisimama pale dirishani tu nilidua, nikawa naangalia hivi kule, nikajua yule mtoto nikimuita atakuja aweze kunipa msaada, lakini ikashindikana. Baadaye sasa nimekaa kidogo, yule kaka naye akaja, akawa anamuuliza wapi? Wapi? Nasikia na mimi nikamuita, nyie mimi hapa niko hapa. Sasa kwa sababu yule mwingine ni bado mdogo, yule mwingine mkaka mkaka hivi, akasema dada uko wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi niko ndani, niko ndani, nilikuwa naomba uje, lakini uje na nyundo, uje kunisaidia, humu mlango yote imefungwa.
Mm.
Dada mimi naogopa, nitapitia wapi? Nikamwambia we jitahidi tu, hata uruka nani huo ukuta panda, ili mradi uweze kufikia huku.
Mm.
Umefungiwa na nani? Nikamwambia naomba uje, nitakwambia humu humu, naomba tu msaada uje unitoe humu ndani. Akaniambia basi sawa dada, subiri. Akaja kweli, akaenda akatafuta nyundo akaipata. Akaja sasa, sijui hajaambia watu, sijui vipi, akaja na yeye mwenyewe akawa anaruka ule ukuta, karuka ule ukuta ili anashukia kwa ndani.
Yaani ilifungwa mpaka geti.
Hata geti kubwa nalo lilifungwa.
Kwa akatumia kuruka ukuta.
Kapanda kwenye ukuta ule kaka mpaka kashukia ndani. Ili anapiga kama hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, geti linafunguliwa.
Yule yule ananiletea chakula kaja. Sasa akaja na yule mume wangu sasa.
Mm.
Alivyokuja na yule pale mume wangu akamkamata akamwambia, "Wewe unaenda wapi?" Umu akamwambia, "Umu kuna mdada alikuwa anapiga kelele, kwa hiyo alikuwa panaomba tumsaidie, anasema amefungiwa." Akamwambia, "Hebu njoo hapa." Akamsogelea akamwambia, "Wewe mtoaji msaada sana sana wa watu eti?" Yule akamwambia, "Hapana, yeye mwenyewe mdada ndo amemwita huyu mtoto, kuna mtoto amemwita." Yule mtoto ndo kaja kuniambia mimi. Alafu ndo umebeba nyundo nataka kumsaidia. Sasa huyu alikuwa hapo ndani, mimi ni mke wangu, nina uwezo wa kumfanyia chochote kile. Kwa hiyo naomba hapa haraka sana, njoo hapa. Akamsogeza, akamshika mkono hivi, akamweka kama kwenye jiwe. Akaenda kwenye kuna gari hivi alikuja naye, akaenda akafungua, akatoa ile kama simu hivi, akamkata nalo mkononi.
Mm. Akakata vidole vyake
Yani hapa katikati hapa vidole, alafu hapa.
hapa katikati ya nani ya kiganja
Akafanya hivi panga ta, damu zikaruka nazo pale, yani zikawa zinatoka. Yule kaka akawa analia. Analia, yani analia, akalibwaga lile nyundo pale pale, akawa analia yule kaka. Alafu sasa akamwambia, "Hebu mpelekee huyo chakula." Yule mwingine akaingia ndani kunipelekea chakula, yeye akamchukua yule mkaka akamsukumiza kwenye gari afu akatoka nje.
kwenye gari yake,
Akatoka zake nje. Yaani yeye gari yana, ila sijajua zile gari waga anazitoaga wapi.
ya gari ambayo amekuja nayo,
Kwa sababu pia anakujaga na gari tofauti tofauti. Ila sijui yeye hajanunua gari na hana. Ila huwa ila anakuja tu na magari tofauti tofauti.
ila anabadilisha gari kila siku. Mm.
Mimi nikakaa kule ndani, akaja yule baba akanipa chakula. Mimi nikawa nakula, yule baba akatoka huyo akafunga mlango wake huyo akaondoka. Sasa alivyoondoka tukakaa kama nikakaa tena kama siku tatu. Siku ya nne nikaona tena kuna kijana hivyo hivyo pia alikuwa anapita, nikamwita. Nilivyomwita tena yule mkaka nikamwambia, naomba kama uko nje kuna mtu yoyote, naomba mnisaidie mimi kutoka huku ndani.
Mm.
Yule mkaka akasema basi ngoja nikawaite. Akaenda kumuita mbaba mmoja. Yule mbaba akaenda akamhadisia.
Mm.
Alivyomhadisia na yeye akasema tusiende hivi hivi, nyumba ya watu sio vizuri, lazima twende na nani? Na mjumbe. Wakaenda wakamwambia mjumbe, mjumbe akaja pale, wakaja na vitu wakavunja geti, wakavunja mlango, mimi nikatoka nje. Akaniuliza yule mjumbe, mwanangu kwani vipi? Mbona uko humu mama peke yako?
Mm.
Nikamuelezea, akasema ana shida sana. Kakuoa? Nikamwambia nenda BAKWATA utaenda kupewa talaka yako. Mimi kusema kweli yule baba nimemuitikia tu, nimwambia ndio nitaenda. Mimi nilivyotoka mle ndani na wale yule mjumbe na yule baba alivyoondoka, sikutaka kwenda BAKWATA, sijataka kwenda kwa nani wala nani. Mbio nikakimbia mpaka kwa bosi wangu kwanza.
Buguruni.
Ehe. Bosi wangu alikuwa anakaa huku nani Segerea tuko nakaa.
Ah, okay, sawa.
Mbio mpaka kwa bosi wangu. Nilipoenda kwa bosi wangu sasa kule alikuwa Migombani, anakaa Migombani kule.
Mm.
Ehe. Nikafika kule ananiambia vipi wewe? Nikamuelezea, akasema yule kumbe ni mtu mbaya hivyo.
Mm.
Kwani shida nini? Nikamwambia sijamfanya chochote, sema tu alikuwa anataka kuuliwa yeye. Kwa hiyo mimi nikapiga makelele, kupiga makelele ndugu zake wakaja walivyomhadisia, ndio sasa akawa ameniambia kwa nini umetoa siri. Hasa mimi pia nilikuwa nahofia kwa sababu mimi nimelala ndani.
Mm.
Alafu kesho yake yule kashakatwa mapanga nje kafa, ndugu zake mimi watanielewa?
Mm.
Akasema ni kweli, na maana umemnusuru yeye, lakini yeye shukrani yake ndo kakufanyia hivyo, usirudi tena.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi sitarudi tena. Naomba tu nikae hapa afu ikifika jioni niondoke nyumbani.
Mm.
Akaniambia haya. Kwa hiyo nikakaa kule kwa bosi wangu, ilivyofika jioni akaniambia usiende peke yako, ngoja twende wote. Sasa yule baba anaopeleka chakula yule akaenda kule akakuta milango iko wazi yote na mimi sipo, nimeondoka.
Mm.
Akampigia sasa yule akamwambia mwenzako huku hayupo. We akaeneza yani vijana wake, yani vijana, yani kila sehemu, kila sehemu nikawa natafutwa sasa, kila sehemu nikawa natafutwa. Sasa bosi wangu akasema, nimeenda kule saluni kuna vijana wako nje kama watatu hivi. Nasikia walimuulizia yule kijana anauza chips pale kama wewe uko pale. Nikamwambia atakuwa ananitafuta mimi.
Mm.
Usitoke sasa hivi, subiria ikifika kiza kiza nikupeleke mwenyewe kwenu. Aya, kwa hiyo mimi anitoe Tabata huko Migombani anipeleke Buguruni Mnyamani.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ilivyofika kama saa mbili mbili Tukatoka kule Migombani kwa sababu ilikuwa muda kidogo hamna magari, tukashuka mpaka karibia magereza. Tukamuona ndio kijana wake mmoja alituona, akaonyesha kabisa kidole ni yule, tukaanza kukimbia. Yaani yule bosi wangu alinishika mkono mimi, tukaanza tukakimbia. Tukiona nyumba kama hivi na kikona tunajibanza hapo.
Mm.
Tunamwangalia anakuja aje, tunamuona anachangamka huyo anakuja kwa spidi. Tukampisha alivyopita tukarudi nyuma. Tulivyorudi nyuma tukakaa kwenye kichaka, tumekaa. Bodaboda ilivyopita tukasimamisha. Tulivyosimamisha tukapanda bodaboda kuanzia Migombani kule, tukaja kushuka huku Buguruni nini Tabata Chama huku.
Mm.
Tukashuka pale tukapanda gari tukaenda Buguruni. Buguruni kufika pale kwa wazazi wangu sasa, manake wazazi wangu mimi wanakaaga huku, alafu kuna kipindi cha kilimo kikifika waga wanaendaga shamba.
Mm.
Kwa hiyo pale anabaki babu yangu mzaa mama. Kwa hiyo mama na baba walishaendaga shamba sasa hapo kulima. Kwa hiyo mimi nikamueleza babu, mwenzako amenikuta hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nimeshindwa yule mwanamume, leo kanifungia ndani misiku yote. Nikirudi tena kule ataniua. Babu yangu akaniambia, we, sisi tulishakula barua, tulishakula hela yetu, tunaomba urudi huko huko, huyo ndo mume wako. Akikuwa si amekuwa yeye mume wako.
Babu hataki kuelewa kabisa.
Hataki kuelewa. Ananiambia wazazi wangu wote walikuwepo, sema sasa kuna kipindi yani kikifika wanaendaga kijijini kulima.
Wazazi baba na mama wako wapi walikuwa? Mm.
Ehe. Kwa hiyo mimi pale tunakaa tu na babu na bibi na wapangaji wengine. Mimi mpaka nalia kabisa hivi namwambia babu, mimi siwezi kwenda kule. Kwa hiyo mimi ninavyokuhadisia unaona ni uongo. Wewe muongo mkubwa wewe. Si tushakula hela za watu. Unataka kutusababishia si matatizo. Naomba urudi huko huko kwa mume wako. Mimi nikamwambia mimi siwezi kurudi. Kama huwezi kurudi na hapa huwezi kukaa. Naona tena ukiniuzi sasa hivi nampigia simu mume wako. He, mpaka yule bosi wangu anasema, he, huyu babu yako kweli ndugu yako mbona anakukandamiza hivi? Anataka mtu mpaka uliwe ndo akuamini kama wewe ulikuwa unakaa kwa shida. Nikamwambia nahisi ndo hivyo, sasa tutafanyaje? Yule bosi wangu akaniambia naomba turudi kule kule kwangu. Tukarudi kule kule kwake yule.
Babu akawa anataka apige simu kwa mkwewe.
Ehe, kwa mjukuu wake yani.
Mm.
Ili mimi yani amwambie kama mimi niko pale aje kunichukua.
Mm.
Kwa hiyo yule bosi wangu akaniambia we utakuja kuuliwa, hiyo mara ya kwanza yani umenusurika kwenye tundu ya shindano, kwa hiyo usirudi tena hapo. Kwa hiyo wewe twende ukakae kwangu.
Mm.
Usiku ule ule tukatoka pale kama saa 3 kasoro usiku, tukarudi kule kwake.
Mm.
Tukarudi kule kwake tukakaa. Yeye bado anatafuta, yani hapo ana wenzake kashawasambaza, anatafuta sehemu yoyote ataponiona. Kwa hiyo nikarudi kule kwa bosi wangu, sikuwa natoka ndani mimi karibia miezi 3. Ilivyofika miezi 3, yule bosi wangu akasema saa nyingine sasa hivi atakuwa amesahau sahau.
Kwa wakati huo wote huo vijana wa kazi wakawa wamesambazwa kila sehemu kwa ajili ya kukutafuta.
Ehe.
Ina maana basi alikuwa na genge moja kubwa sana na pana sana, vijana wengi wahalifu.
Wengi na wengine ni wa baba kabisa hivi, watu wazima ni wengi, yani alikuwa na wengi.
Mm. Yeye ndo alikuwa mkuu wao ama?
Sasa sijajua sasa, kwa sababu mimi sikuwa namfuatilia yani, sikuwa namfuatilia ile kivile yani, kwa sababu pia na mimi nilikuwa bado mdogo na mimi sielewi, umeona?
Mm.
Kwa sababu alivyoshaniambia vile na alivyonionyesha vile vitu vyake, nikawa nina hofu na yeye namuogopa, umeona?
Mm.
Basi kwa hiyo yule bosi wangu akaniweka ndani mimi miezi 3. Ilivyofika akaniambia sasa hapa saa ingine atakuwa amesahau sahau, hebu twende tena kwenu. Hasa kumbe pale nyumbani yeye mwenyewe anaenda yule pale mume wangu, yaani anajifanya kama yeye hana yale mambo ya kigaidi gaidi.
Kama hakuna kitu kilichotokea vile.
Akienda pale, akifika pale anampa pesa babu, yani anampa pesa, anamnunulia kila kitu anachotaka. Mimi nampenda sana mke wangu, anamwambia mimi nampenda sana mke wangu na namtaka na silali hapa nilipo. Nataka mke wangu. Ningemkuta hapa babu wewe ningekuweka ndani, unakaa na mke wangu, sijakuwapa hela zenu nyinyi. Ani sana hangaika, anaenda kule Yombo kwa baba mdogo, anaenda pale mpaka hata wazazi wangu pia huku wale wazee wangu wakawa hawana la, wanatafuta. Sasa babu yule anapiga simu, naomba rudi, naomba urudi kwa mume wako, useme uko wapi. Bosi wangu ananiambia usisubutu kusema, nakwambia utauliwa, usisubutu. Basi mimi nikakaa tena kwa bosi wangu, ilipofika miezi 3 akaniambia saa nyingine atakuwa amesahau hapa, ngoja tufungue tu saluni hapo nani Tabata hapo. Alafu tena tafanyaje? Tutakuwa tunaenda kazini yote, sitakuacha. Tutaenda kazini yote, yani kakuua wewe na mimi ataniua, tutauana.
Mm.
Basi mimi nikamwambia basi sawa, ila akasema ila hapa kwa kujitetea twende kule polisi ya Migombani tukachukue nini alabi tukae nayo. Nikamwambia haya, tukaenda Migombani tukaelezea. Asa kule polisi Uwe na hizi hela ndo nasikilizwa vizuri tu.
Hela.
Ehe, yani uwe na hela ndo nasikilizwa vizuri. Maanake arabi ni bure. Umeona, lakini pale tuliambiwa tutoe 10,000.
Ili mpate RB.
Ili tupate arabi. Sasa pale bosi wangu hakwenda na hela, alikwenda tu na 5,000. Kashika mkono, nikasema mimi hiyo 10,000 sina na 5,000. Basi tulivyoambia vile, yule polisi mwingine mara anasema wewe, yani hebu elezea. Nikianza kuelezea kidogo, anamwambia mwenzie, we msikilize huyu. Yeye anaondoka. Alafu yule akija, ehe, anakuambia ni yani kama vile dharau fulani hivi. Anakuambia hivi, hadisia huku anaandika andika. Unamhadisia ukifika kati unasema, anakuuliza tena unasema, ina maana kama hajasikia. Mpaka sasa bosi wangu akaniambia basi shika hii hapa 5,000 ili msikilize, tunataka arabi. Haya basi akachukua ile 5,000 akaandika arabi, akatuandika na jina, akataja na yule mwanamume, akaniambia nitaje jina lake, nikamwandika na namba ya simu walinipaga, akasema sehemu yoyote utakapomuona utatupigia simu, lakini uwe na hela ya mafuta, usituite hivi hivi.
Hela ya mafuta. Si, yani kwani siwaga mafuta wale wanajaza tu for free, wanajaza bure tu.
Sijajua sasa, ila wao ndo walituambia hivyo, uwe na hela ya mafuta, usituite tu bure bure. Ukimuona uwe na hela ya mafuta kama 30,000 ndo tutakuja kumkamata. Sisi tukaitikia, tukachukua labi, tukaondoka zetu. Tulivyoondoka, kwa hiyo tukakaa, kesho yake tukaamka, bosi wangu akaniambia tuwe tunaenda sasa kazini ili tunakuwa tunaangalia, lakini tunakuwa tuna makini mazali tushapata nini? Tushapata alabi. Haya, tukawa tunaenda kazini, ikifika kama saa hizi hivi saa 11, saa 11 atatuambia wewe tuondoke, sije likatukuta balaa hapa bure. Tunaondoka. Ikifika kama saa hizi tunaondoka. Yaani mimi nilikuwa pale hata saluni nilikuwa sitoki ile nje ile, nilikuwa nashinda mule mule saluni, mteja akija mule mule na mseti, hata ale maji labda hivi mteja kaja kuosha nywele, ale maji anachukua bosi wangu anaenda kumwaga nje, au kwenda kuchota maji anaenda yeye, mimi nakaa pale pale chini. Nakaa pale chini, nikitoka saa 11 kama hivi, bosi wangu ananiambia tufunge tuondoke, asitukute mabalaa hapa bure. Basi hivyo hivyo mimi tena nikakimbia kwa hata kukaa nyumbani. Nikaondoka. Sana pale pale pia nikakaa, sasa yule mkaka nikaona kimya. Sikuona labda atume watu pale waje kunitafuta hata pale saluni kwa sababu alikuwa pale si hapajui.
Ilipita muda gani?
Ilipita sasa kama hata miezi 6 tena. Tukakaa mpaka kama miezi 8 sasa hivi. Mpaka tena vile nishaanza kumsahau sahau kwa sababu ndo sijadai talaka. Nimemdai talaka akasema atoi, nikamwambia baki nazo mimi mwenyewe naondoka. Nikaondoka. Kwa hiyo nikakaa pia pale tukawa tunafanya kazi hivyo hivyo tukakaa. Matokeo yake tena pale pale ndo kama hivyo, unajua si wasichana, mtu anatokea tu anakupenda. Nikasema ngoja nimkubali huyu mkaka. Kuna mkaka naye pale alikuwa ananifuatilia sana tu, kanifuatilia karibia miezi 4 5 inafika. Nilikuwa nakataa. Baadaye nikasema ngoja nimkubalie tu huyu kaka. Basi nikamkubalia kweli, tukawa tu tuna mahusiano, lakini ile ya kujibaiba. Hata hivi akiniambia hivi labda tutoke sehemu fulani hivi twende tukale, naogopa, naambia nenda kale afu mimi nitaletea hapa. Lakini sikumwambia mimi naogopa nini. Basi tukaenda enda hivyo hivyo, yule bosi wangu akaniambia sasa hivi naona kupo kimya, kama unahitaji kwenda kupanga chumba chako mwenyewe basi wewe kapange, asubuhi unakuja hapa, kwa sababu ule mume wako naona tena kama anaishiwa nguvu sasa hivi hakufuatilii sana. Nikamwambia haya. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda kupanga Tabata Barakuda. Nikapanga pale Barakuda tukakaa. Sasa yule mkaka basi nikawa na hivyo hivyo, rafiki yangu ananiambia njoo kwangu upaone nikukaribishe kwangu. Mimi nikamwambia nitakuja kesho. Ah, utakuja kesho? Haya basi. Anakuja mchana apiga story anaondoka. Njoo kesho, nikamwambia nitakuja kesho. Hivyo hivyo nikawa namdanganya danganya mpaka ikafika kama miezi 7 hivi. Nikasema mbona mkaka watu ananifuatilia tu sana, namsumbua kila siku kwa sababu gani?